Tunasikitika kuona baadhi ya marakizi za salafiyin, baadhi ya markazi ahli sunna wal jamaa zinadorora kwa ajili ya walimu na wale wanafunzi kukosa mahitaji muhimu kutoka kwa Waislamu masalafi, ikawafanya wakawa wanadorora katika kufundisha, wadhamini hawapatikani. Nani mdhamini wa jihadi hii, jihadi ya ilmu wal burhan? Nani mdhamini? Usigeuke nyuma kumtafuta mdhamini, ni mimi na wewe. Jifikirie wewe kwanza, wewe umedhamini jambo gani? Umetoa kiasi gani katika jihadi hii ya ilmu wal burhan? Umesaidia kwa kiwango gani? Wa anfiqu fi sabilillah, na toeni katika njia ya Allah. Ndiyo hii hasa katika zama zetu hizi za fitan, ambapo kuna fitna kila mahali, fitan shubuhat wa fitan shahawat. Shubuha na mambo ya shahawati yamekithiri, lakini wasomaji wa elimu hiyo wanarudishwa nyuma katika jihadi hiyo, ima kutosaidiwa, hasa walimu. Unakuta wana maslahi mengi, wamekaa wanajitolea muda wao kufundisha watoto wa Kiislamu kwa ajili ya kutoa mchango katika jihadi hii ya ilmu wal burhan. Wanapambana, wana majukumu kama ambavyo sisi tuna majukumu yetu, wana familia kama ambavyo sisi tuna familia, wanauguliwa na wanaugua kama sisi tunaugua na kuuguliwa, na wana mipango na tamani mambo muhimu ya maendeleo ya kuwaongezea kipato katika familia zao kama ambavyo sisi tunataka hivyo, lakini tumewaachia jambo lao. Ila wanapokwama sasa na kuamua kutoka kujitafutia ziada ya mahitaji ya kukimu maisha yao, tunaanza kuwasema. Utasikia baadhi yetu tunazungumza maneno kwa kusema, ah, amekosa subira, hana uvumilivu, anatafuta ugali, yani ameacha kwa kutafuta tonge, tonge limemtoa katika dini, hafundishi. Anafundisha baadhi ya vipindi, lakini ambapo hafundishi, anashindwa kuwa kama masahaba. Abu Huraira alikuwa anaanguka kwa njaa bwana, lakini amesahau kwamba enzi za Abu Huraira walikuwa kina nani enzi zile? Je, wewe ulikuwepo wa tabia hizo? Walikuwa kina Abu Bakar, Umar, Uthman wa ghairuhum min as-sahaba. Sasa tukitaka wale walimu na wanafunzi wawe na subira, wawe kama masahaba, ni lazima wewe kabla hujaongea ujiangalie, je, mimi ni kama Abu Bakar wa Umar wa Uthman ambao walikuwa wanatoa kwenye dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abu Bakar, umebakiza nini nyumbani kwako? Anasema abqaitu Allah wa rasula, mimi nimembakiza Allah na mtume wake, vyote amevitoa kwenye dini ya Allah. Wewe uko hivyo, mambo yako yanakwenda, asubuhi unaamka kwenye shughuli, wala huiangalii dini ya Allah, wala huwashiki mkono wale ambao wanahangaika kuipeleka dini ya Allah mbele, bali unakaa unaanza kuwasema. Wewe ukitaka wawe kama maswahaba.